Washangiliaji, lakini pia bendera ya taifa la Tanzania ikiwa imependeza vizuri katika kichwa cha mshabiki wa klabu ya Simba. Hii ndio maana ya uzalendo na hii ndio maana ya kuunga mkono.
Zimebaki sekunde tu. Amewekwa mpira ule Mohamed Hussein. Haya, bado katika nafasi nzuri Mohamed aupeleka mpira yeye mwenyewe na ni goal kick. Zimebaki sekunde tu kung'amua Simba atakaa wapi katika msimamo mara baada ya mchezo huu, na kwa namna matokeo yalivyo, Simba inawezekana wakawaambia Wydad yena yena, kazi mlioifanya imetamatika kwa uzuri kabisa. Kama matokeo yatatamatika hivi basi, naam, ni dakika 90 kwa mara nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umezoea sana kuandika historia. Uwanja huu ni kama Simba wamezoea, hakuna gumu linaloshindikana hapa. Imekuwa ngumu mno kwa Wydad kwa kile ambacho wamekutana nacho. Hii ndio pumzi ya moto ambayo imekuwa ikizungumzwa mara nyingi. Huyo hapo Israel Patrick Mwenda hii leo anapata nafasi ya kucheza katika mchezo, ni Will Essomba Onana. Hadanganyi Samuel Eto'o kwa kile ambacho alikisema. Huyu ni mchezaji brother kwa kile ambacho amekifanya. Hii ni kazi nzuri ikiwa imefanya leo. Simba 2 Wydad 0, Will Essomba 2 Wydad 0, ni Essomba Day.
Yena yena kwa Wilson Onana, yena yena kwa Abdullah Benchika na Simba Sports Club. Matumaini yamefufuka kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Matumaini yamefufuka kwa Watanzania. Matumaini yamefufuka kwa Wanaafrika Mashariki. Klabu wakilishi ya nchi Simba Sport Club. Ushindi mkubwa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya kihistoria katika michuano ya kimataifa. Mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuisapoti klabu leo wameweza kufurahi kweli kweli kwa kuona klabu yao ya Simba ikipeperusha bendera ya wana Msimbazi vizuri kabisa. Kikosi cha Wydad Athletic Club kikao kizito cha mabao 2-0 kikiweza kuwashukia.
Ni usiku unaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ndio kwanza panakucha kwa mashabiki wa Simba. Wao furaha itaendelea hii leo, ni kama weekend hivi kwa kile ambacho kimetokea sasa. Moja kwa moja katika kundi B, Simba wanakwenda kukwea mpaka nafasi ya pili wakiwa wamevuna alama 5 mpaka hivi sasa. Maumivu anaondoka nayo Faudh Benzat Mtunisia huyo, lakini furaha imebaki kwao wana Simba. Ni jezi nyekundu na nyeupe, turaha kweli kweli kwao. Wamekaa hawaamini. Ayub Lakredi anawaambia sio nyinyi, sio nyinyi, ni Simba Sports Club, sio nyinyi, ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Msijisikie vibaya, hapa ndipo ambapo Simba mara nyingi hufanya yale ambayo wanayafanya. Amefurahi kweli kweli, msimu wake wa kwanza anawafanya Wydad kuondoka vichwa chini. Ni kama vikao vinakuwa vichungu kweli kweli ndani ya kubadilishia nguo, ni kama itawabidi kufanya kazi ya ziada ili waweze kupata nafasi ya kuelekea katika hatua ya 16 bora. Huyo hapo amekwenda Jean Otos Baleke, lakini pia upo usajili mpya wa msimu huu Fabrice Luamba Ngoma na Shefondo Malone. Wote hao wamekwenda kwa mashabiki wakiwa wanaambia kazi nzuri imefanyika. Kwa wale ambao wamejitokeza wamekuwa nyuma ya timu, ni full time. Simba wamepata matokeo na alama 3 muhimu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wanaondoka wakiwa wanafurahi kweli kweli, matumaini yamenyanyuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kama ndoto ya robo fainali sasa wanaanza kuiota kwa mara nyingine tena. Ni uwanja wenye historia kubwa, na sisi hatuna la ziada kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matangazo haya moja kwa moja na arejesha studio. Mimi naitwa Tagato James Tagato, alikuwepo hapa Gwamaka Francis Boy Boy Mkali alikuwa pamoja nami.